Hizi ni habari za kimataifa moja kwa moja kutoka hapa BBC Swahili. Baadhi ya taarifa tulizokuandalia: Biden kuipa Ukraine silaha kali, Taliban yaagiza watangazaji wa kike kufunika uso, na Rais Museveni wa Uganda anyima Waganda wasiosomea sayansi nyongeza ya ujira. Kumbuka unaweza kufuatilia taarifa hizi kupitia mitandao yetu ya kijamii @BBCSwahili. Karibu, mimi ni Wilberforce Atamba. Amerika imeanza mchakato wa kupeleka nchini Ukraine makombora ya kushambulia meli za Urusi baharini. Kulingana na ripoti iliyochapishwa na shirika la habari la Reuters, Rais Joe Biden wa Amerika atapeleka Ukraine makombora ya Boeing Harpoon na yale ya Naval Strike ambayo watayatumia kulenga meli za kijeshi za Urusi kwa jina Black Fleet, ambayo kwa sasa iko katika bandari ya pwani ya Ukraine. Takriban meli 20 za kijeshi za Urusi ziko katika eneo hilo kulingana na maafisa wa ulinzi wa Uingereza. Makombora hayo yanagharimu milioni 150 kwa raundi moja, yanaweza kuruka umbali wa kilomita 300. Unaendelea kusikiza habari za dunia moja kwa moja kutoka hapa BBC Swahili. Habari hizi zinapatikana pia kwa mitandao yetu ya kijamii. Kabul, Afghanistan. Serikali ya Taliban nchini Afghanistan imewaamuru watangazaji wa televisheni wa kike kufunika nyuso zao wanapotangaza. Msemaji wa Taliban amesema watangazaji hao wanawake wavae barakoa kama zilivyokuwa zikitumika wakati wa janga la virusi vya korona. Tangu amri hiyo kutolewa, picha za watangazaji wa kike zimekuwa zikisambaa katika mitandao ya kijamii wakionekana kuficha nyuso zao. Kampala, Uganda. Waganda ambao hawajasomea masomo ya sayansi wakiwemo walimu hawataongezwa mshahara mwaka huu, serikali ya Uganda imesema. Katibu wa Wizara ya Fedha Ramathan Ggoobi alisema wafanyakazi waliosomea sayansi na wauguzi pekee ndio watakaopewa nyongeza mshahara katika bajeti ya mwaka wa matumizi ya fedha wa mwaka wa 2022 2023. Walimu wanaofunza masomo ya sayansi pekee ndio wametengewa fedha za nyongeza na mshahara katika bajeti hiyo.
Hujambo na karibu katika habari za michezo. Langu jina ni Philip Irungu. Rais Uhuru Kenyatta alipokea kombe la dunia katika ikulu jijini Nairobi katika hafla ambayo imefanikishwa na ushirikiano kati ya FIFA na kampuni ya Coca-Cola. Hapo baadaye Wakenya watapata nafasi ya kuliona kombe hilo katika ukumbi wa kimataifa wa KICC. Kwingineko ni kwamba Jose Mourinho ameisaidia timu ya AS Roma kutoa ubingwa wa UEFA Conference League baada ya kuinyuka timu ya Feyenoord bao 1-0. Na ushindi huo ulimalizia timu ya Roma ukame wa miaka 10 bila kutoa ubingwa wowote. Na hadi kufikia hapo sina la ziada ila kukuaga hadi wakati mwingine. Langu jina ni Philip Irungu.
Na hatimaye New York, Amerika. Watu milioni 9 hufa kila mwaka kote duniani kutokana na uchafuzi wa mazingira, utafiti mpya umeonyesha. Utafiti uliofanywa na wanasayansi na ripoti yake kuchapishwa katika jarida la Lancet unaonyesha kuwa mazingira huchafuliwa na shughuli za kibinadamu ikiwemo viwanda, na mataifa yaliyostawi kiviwanda ndiyo huathirika zaidi. Na kufikia hapo ndipo tunatamatisha habari zetu za ulimwengu. Nimekuwa msomaji wako Wilberforce Atamba. Tukutane siku nyingine.